Sasa baada ya kuandikia viongozi barua za kuwaomba waweze kufika katika eneo lako ambalo unafanyia kazi, unadhani wakishafika ni kitu gani ambacho unapenda kuwaambia ili waweze kusaidia harakati zako ambazo unazifanya?
Hii issue bwana imeanzia kule Uhuru nilipokuwa awamu ya kwanza kule. Kipindi cha uchaguzi wa serikali za mitaa nilikuwa nikipiga piga nyimbo za chama sana. Sasa kufika jioni ile saa 12 walikuja wajamaa fulani ambaye walivalia suti nyeusi zile, lakini kwa mtazamo wangu ile ni mambo ya kisiasa, ni upande wa pili wale. Wakaja wakanitishatisha pale, lakini nikaona namna hii, hata familia ikanishauri kuwa utakuja kufa bila kujua kilichokuua ni kitu gani. Shirikisha viongozi wakutambue uwepo wako wewe na hiki unachofanya, waelewe hivyo. Ndio maana ikabidi nitoe taarifa sasa kwa uongozi wa chama, lakini sikuishia hapo, ikabidi nipeleke Central kule taarifa kwa kuna watu wa namna hii wananitishia. Lakini viongozi ambaye ni mwenyekiti wa chama mkoa na katibu wake wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi waliniunga mkono kwa kunipa ujasiri mkubwa sana. Waliniambia usiogope, hakuna mtu wa kukudhuru kuhusu swala hilo. Sisi tuko na wewe na tuko pamoja. Kwa kweli nilipata nguvu na ndio maana nikahama kule, ikabidi nianza sasa kutoa jumbe kabisa za kuonekana ambaye ni jumbe za mabango. Kwa hiyo nilipenda viongozi katika kunitembelea kwao pia watanipa ujasiri wa kuendelea na hizi jumbe na kuendelea kutoa vitu vizuri zaidi. Ni hilo. Yes.
Kutembelea viongozi katika sehemu ambayo kijana wetu mzalendo anafanyia kazi na anaweza kutoa jumbe mbalimbali kuhusiana na serikali ya awamu ya tano kunaweza kukampa matumaini endelevu na kuendelea kutoa jumbe zingine mbalimbali. Achilia mbali ya kazi ambayo anaifanya, kazi yake ni uzibaji pancha, kujaza tairi ambazo hazina hewa. Na kazi ambayo unaifanya hapa inakwendaje?
Changamoto kubwa hapa ni miundombinu. Eneo niliopo sio rafiki sana na shughuli zangu, kwa sababu kifaa hiki ninachotumia kujazia matairi ni natumia mafuta. Kwa hiyo badala ya umeme natumia mafuta. Lakini pia upande wa maua unavyoona hii kijani kinakuja ni kwa miundombinu ya maji hamna. Kwa hiyo nafanya kununua ndoo huko kwenye nyumba za watu, ndoo za kushika mikononi zile. Ndio nanunua na mwagia mwagia kidogo kidogo, naendelea kuyatunza kama hivyo unavyoona ndio kunaendelea. Lakini changamoto kubwa ni miundombinu hapa mahala sio rafiki na haipo kabisa. Lakini hata pakusemee pia bado pananipa giza mbele yangu, sijaona pakusemee ili niweze kupata msaada wa hii miundombinu.
Sasa hivi wakija watu wa TANESCO wakisema wakuwekee umeme na idara ya maji pia wakasema wakuwekee maji, unadhani utapaboresha hapa, watakuwa pa kijani zaidi ya hapa ilivyokuwa?
Kiukweli iwapo nitakuwa nimepata maji na umeme hapa mahala patakuwa tofauti yake. Naweza nikasema katika Dodoma hakuna sehemu itakayokuwa imependeza kama hii hapa, na ukichukulia na hizi miundombinu za jumbe tofauti tofauti, na hata ndoto zangu bado hazijafika ni kwa sababu ya miundombinu hamna.
Tumeweza pia kuona miundombinu ni mizuri kidogo kwa mazingira ambayo tunaweza kutazama. Upande wa TANROADS walikuambia nini ulivyokwenda TANROADS kutoa taarifa kwamba nitafanya shughuli zangu katika eneo fulani?
Nilipeleka barua ya jiji, upande wa jiji. Nilianza na jiji. Na ile nalo ni katika kutokujua eneo hili ni la jiji, linamilikiwa na manispaa ya jiji au linamilikiwa na TANROADS. Kwa hiyo ikabidi tu mimi wakati nimepeleka barua huku naendelea kupanda maua. Siku zilizidi kwenda, lakini baadaye nikaona tu kwa vile hii shughuli ninayofanya haiathiri vyombo vya moto kule vinakopita, basi niendelee kupendezesha mji. Na nilipoona kuwa pia hata magari yao wanaleta na yahudumia, niliona kama vile wameniunga mkono. Kama ungekuwa wanachukiwa wasingeweza kusogea kuleta kuomba huduma kwangu. Naam.
Upande wa TANROADS,
TANROADS ni hata bango hili la Mkapa na Baba wa Taifa, miundombinu hizi nilipewa TANROADS Ambaye ni hizi bomba. Kuna bango lao lilikuwa likiindicate mwaka jana ujenzi wa barabara, alafu likao muda wake umeisha, likao limekaa tu limezingirwa na mamiti pale. Nikapeleka barua, nikaliomba na maudhui yangu niliwaeleza shida yangu nataka kwa ajili ya nini. Kwa kweli mkurugenzi alinielewa na nililichukua ndio nikawekea hapo unapoona wazee wetu tunawaenzi na tutawakumbuka daima. Yes.
Mara ya kwanza ofisi yako ilikuwa iko mbele kidogo, sasa hivi naona kidogo umeirudisha nyuma. Sababu hasa ya kutoa mbele kuirudisha nyuma hasa ili ni nini hasa?
Mbele nilikuwa nimezidi mno, sababu hata madereva walikuwa wakisimama wakati wanatoka kipaumbele upande wa kulia, lakini huko wanakotaka waelekee kushoto wakawa wanapata tabu kuona vizuri mbali. Ikabidi nirudi nyuma kama hatua 5 ili kupisha waendeshaji wa vyombo vya moto waweze kuona huko wanakokata kona kwenda nane nane.
Huduma ambazo unazitoa hapa unazitoa kwa magari madogo tu au na magari makubwa pia?
Natoa kwa magari yote isipokuwa kwenye magari makubwa ni mpaka afungue tairi kwenye parking yake ya malori, alileta ile tairi aidha na kirikuu au na pikipiki, lifike hapa, alafu mimi nalifumua, naliziba, namaliza, nampakilia, anaenda. Lakini kwa magari madogo parking zipo za kutosha, ambayo huwa tunafunguaga tu hapa hapa na tunawahudumia vizuri tu na bila kuleta athari katika utumiaji wengine wa barabara.
Kwa magari madogo vifaa unavyo ambavyo unavitumia pia hapa katika kufungua matairi ya magari madogo?
Vifaa kwa kweli naweza nikasema ni vya jadi zaidi, lakini vya kisasa ni hasa kinachonisababisha ni kwa sababu ya miundombinu. Kama kile kifaa ambacho cha kufumulia matairi kinatumia upepo pamoja na umeme. Kwa hiyo mimi hapa hivyo vitu sina, kidogo inanipa shida na inanipa wakati mgumu mno. Kwa hiyo inabidi tu nifumue na tairiva, lakini pia inakuwa hasa ni ubunifu, lakini pia niko makini katika nisichune chune rimu za watu. Kuna namna ambayo nafanya na inatoka vizuri tu sawa na ile iliyofanywa kule sheli kwenye vifaa. Kazi inaendelea hivyo.
Na sasa hivi serikali ikasema ikuhamishe, ikutoe eneo hili ikupeleke eneo lingine kabisa la kuweza kufanyia shughuli zako. Nadhani utapendekeza ni eneo gani ambalo litakuwa rafiki katika shughuli zako?
Kwa jiografia ya Dodoma hii, japo na ugeni wangu, lakini wakati nafanya research ya kuangalia sehemu gani ambaye nijikite ili niweze hasa kwa upande wa hizi jumbe za Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi aliyoifanya ndani ya awamu yake ya 5, ningependa nikae pale njia panda ya kwenda Ikulu Chamwino. Pale kidogo nako pia kumekaa vizuri, hata jumbe ambazo ninazotarajia kuziweka zitakuwa zinawaelewesha Watanzania na wasiokuwa Watanzania, na hata wakati mwingine wanaoenda kudhuru kule Ikulu kwenda kumtembelea na nini, wakipita pale wanakuta hayo mabango yanaye indicate rais wetu kazi alizozifanya, itakuwa inaopendezesha nyuso zao zaidi.
Viongozi gani ambao unapendelea waweze kufika hapa, waweze kukutembelea?
Hasa mimi naweza nikasema kwa sababu baba wa nchi tunaye ni Dr. John Pombe Magufuli, na hasa hata mabango yake ndio yanayoniathiri sana kisaikolojia na ndio yanayonitesa sana. Angefika yeye mlengo mwenyewe, kwa kweli ingependeza sana, ningetoa hata yangu ya moyoni ningemueleza.
Nadhani akija kitu gani cha kwanza anaweza kumwambia?
Cha kwanza kabisa kwanza ni kumpongeza kwa kazi alizozifanya ndani ya miaka 5, lakini pia tunamuombea awamu hii tulionayo kumalizia muhula wake wa miaka mingine 5 aweze kukamilisha ndoto zake, na katika miradi ambayo aliyoianzisha kuianza kwa awamu yake iweze kumalizikia. Ni hicho. Lakini pia upande wa kwangu mimi nitamueleza changamoto ambazo zinanikumba aweze kunisaidia kuniondolea hizo changamoto.
Na hapa huwa unafanya kazi masaa 24.
Naam, niko masaa 24 hapa.
Bango la ofisi yako nimeona umeweka bendera ni Chama cha Mapinduzi. Nimeona umeweka hizi logo za Chama cha Mapinduzi. Nini hasa lengo la kuweza kuweka hii katika bango ambalo lina direct ofisi yako moja kwa moja?
Unajua hata katika imani sasa, huwa ukitaka kumjua huyu mtu ni shehe au ni mwalimu wa madrasa, kuna kibaraka shehe anavaa. Sasa mimi ni kada wa CCM, huwa lazima na ofisi yangu iwe ki CCM CCM. Ndio maana Bango langu linalo indicate shughuli zangu za kuziba pancha, lakini nimeweka nembo ya CCM kujitambulisha kuwa mimi ni kada wa CCM. Naam.
Na wewe unalala hapa hapa ndani
Mimi hapa na vitu viwili ambavyo vya kupumzikia, kama kile kitu unavyokiona vile huwa kinabinuka, kinanyooka, nanyosha mgongo wangu napumzika. Lakini pia huko ndani kukiwa na utulivu na tukiwa wawili, mmoja atabaki nje na mimi naweza nikaingia humo ofisini nikapumzika kidogo.
katika kazi zako na haya mabango ambayo umeyaweka hapa.
Changamoto ni kubwa sana, na hasa ndio maudhui yalikuwa ya kuomba hata viongozi hao wanitembelee. Issue ilikuwa ni kutishiwa. Wakati wa nyakati za usiku wa manane hivi kama saa 8 saa 9, kuna baadhi ya watu huwa wanakujaga na magari yao, lakini kinacho indicate kuwa hawa watu na upande wa pili wananishawishi kuwa nisiweke hizi jumbe, na wengine wananidadisi kuwa kwa nini umeweka pale baba na mtoto, kwani yule Magufuli ni mtoto wa Nyerere? Kidogo vitu hivi vinanipa shida na ni changamoto ambayo naipata, lakini pia wengine wanafikia hatua ya kuniita kuwa umejiripua sana. Ni kwa nini unaamua kujiripua hivyo? Wewe umekuja kwa kazi ya kuziba pancha au kwa ajili ya siasa? Kwa hiyo changamoto hizo zipo na baadhi ya viongozi wanafahamu hilo.
Hiyo haikurudisha nyuma kwa kazi zako ambazo unazifanya.
Na kunirudisha nyuma sio rahisi kwa sababu hii kitu kiko kwenye damu yangu. Nitaifia humo humo tu, na hata kama kuniua, kama wanakuja kuniua acha waniue, lakini mimi sitaacha. Nitaendeleza tu ndoto zangu, lazima nizifike mahala nilipofikiria.
Sawa, la mwisho la kumalizia kwa Watanzania na kwa serikali kwa ujumla.
Kwa upande wa serikali ni kuwa sisi tuko nyuma yake, wao wachape kazi, tumeunga mkono kwa kazi wanazozifanya, tuko pamoja na sisi tupo kazi, tuko pamoja, na ndio maana unaona hata hapa kuna ujumbe umesema hapa kazi tu. Tunamaanisha sisi tuishamuunga mkono rais, ni kazi tu, maneno hapana. Lakini pia kwa upande wa Tanzania waige kwa hili ninalofanya, wajitokeze na wao, fursa ziko nyingi, miradi iko mingi, na hata kujiajiri mwenyewe pia unaweza ukajiajiri, ukaanza na sifuri lakini mwisho wa siku ukafika 100. Kwa hiyo ni kujiamini na kuthubutu. Lakini hata fursa za mikopo pia zipo, watu wakiungana vikundi wanaweza wakakopeshwa, hilo lipo, waweza kufanya hivyo Watanzania wenzangu.
Tunaweza tukaingia tukaona pia sehemu ambapo unapumzika kwa ndani.
Sawa, haina shida, tunaweza tukaingia.
Tunaenda kutazama ndani ambapo akimaliza shughuli zake anaweza kupumzika kidogo, ajinyoshe mgongo. Twende tukatazame sehemu ambayo anaweza kupumzikia mara baada ya kumaliza shughuli zake. Hapa ndipo ambapo unapumzikia.
Hapa mahala ndiko mahala ninakopumzikia, lakini sio kupumzikia tu, isipokuwa ukiangalia hii kitu unayoona hapa chini, hii ni ofisi, inamaanisha ina vifaa vya kutengenezea magari, lakini vifaa vyote, spana, tairiva, jeki, zote ziko hapa. Ni kama kitanda, lakini sio kitanda. Ukiangalia ni bidhaa ambazo zimejaa humo chini, ni mali. Ehe, lakini huku juu nikaona kuwa sio vizuri nikaweka tena kitu kingine zaidi ya hilo toolbox nikalidesign ambaye naweza nikapumzika pia.
Okay. Hii ulishona mwenyewe hii?
Hili nilishona mwenyewe, na kwa sababu nilifanya ngozi hiyo ili kwa ajili ya uchafu ambayo unafutafuta tu, lakini ukiweka kigodoro hapo ni siku ngapi tu kisha chafuka, na kazi zetu hizo unavyoona kama sio rafiki sana usafi.
Mtaji wako ulianza na mtaji wa kiasi gani?
Mtaji nilianza na tairi 4.
Tairi 4.
Yes. Tairi 4 za mtumba zikiwa na rimu zake. Huwa hapa mimi nafanya jambo moja ambalo linaloniona kidogo linanisogeza sogeza, ni kuvunja mtu akiwa na tairi size 13 ili gari yake iwe juu, na jaribu kumtoa kwenye 13 na mwekee 14. Kwa hiyo mimi nampa na zikiwa complete na rimu zake na upepo, na yeye ananipa zile za kwake, alafu ananipoza na hela kidogo. Ndio maisha yangu naendesha hivyo.